Hujambo mama, Dr. Kakuti hapa, daktari wa wanawake, yani obstetric gynecologist. Niko hapa Eldoret pale MTRH. Na nimesema raha yangu kama daktari ni kuona mama amekuja hospitali, amejifungua, akaenda nyumbani na mtoto wake. Pale supermarket unapata mtu anakuambia mama, mama ndio ule, na mama anakuambia daktari, mtoto wako ndio huyo, maanake ulimsaidia kujifungua na akapata mtoto ambaye ako sawa, na mama mwenyewe pia ako sawa. Na nimesema raha yangu ingine ni kuelimisha wanawake, kutembea na wanawake na kuwasaidia kuelewa shida ambazo wanaweza kupata wakiwa wajawazito na vile tunaweza kuwasaidia. Tukasema 2024 wanawake hata kule mashinani, sambazeni hizi video ndo hao wanawake nafikiri pengine wako na TikTok ama wako na internet, basi wanaweza wako na bundles, si ndio? Basi wanaweza kuona hizi video because I think kila mmoja wetu anajua mwanamke ambaye amepoteza mimba. Wengine tunajua mama ambaye alipoteza maisha yake wakati wa kujifungua ama wakati alikuwa na mimba. Kwa hivyo tunataka kuepuka hizi shida because shida za mimba ziko na tabia za kujirudia. Sawa sawa. Na katika ukurasa wa pili ukienda clinic pale kuna daktari ama nurse ambaye atakuuliza umwelezee matokeo ya mimba zile zingine ambazo ulikuwa nazo. Sawa sawa. Na utapeana orodha na miaka vile zilifuatana, kwa sababu tungetaka kujua huyu mama alisema ako na hii ni mimba ya sita lakini ako na watoto wawili. Hizo mimba zingine tatu zilienda wapi? Ndo tuweze kutatua shida mapema. Kwa hivyo ukienda hapo utapeana orodha za mimba zote. Usiseme niko na mtoto wa 2021 alafu mwingine wa 2023 na pengine kuna mtoto ulipoteza 2022 because hutaki kukumbuka. Na mtatuia radhi na mtusamee, kwa sababu saa zingine kuambia mama kukumbuka hiyo hadithi ya mtoto ambaye alipoteza basi inakuanga kitu ngumu, lakini inatusaidia kukusaidia ndo usipoteze mimba ingine ama kuweka maisha yako kwenye hatari ama maisha ya mtoto kwenye hatari. Kwa hivyo katika hii ukurasa utaulizwa maswali fulani. Kwanza utapeana orodha ya mimba, alafu utaulizwa hiyo mimba ilikuwa mwaka gani. Swali ya pili utaulizwa ni kama ulienda clinic, okay? Na ulienda mara ngapi. Kuna mama ambao kama uko na shida fulani alafu unaanza clinic kama umechelewa, basi unaweza kuja clinic na hiyo clinic na hiyo shida imekuwa mbaya zaidi, samahani. Alafu utaulizwa kama ulijifungua nyumbani ama ulijifungua katika hospitali na kuna sababu yake. Unaweza kupata mama ambaye alijifungua nyumbani akapoteza mtoto, na pengine sababu ya kupoteza mtoto ni kwa sababu ya kujifungua nyumbani. Kwa sababu gani? Tuseme wakati wa kujifungua pengine mtoto akakwama, hateremki chini, alafu kitambo afike hospitali ashachelewa. Kwa hivyo tunaweza kusema pengine ndio sababu alipoteza mtoto, ama pengine akajifungua akavuja damu nyingi sana akiwa nyumbani. Mama yeyote anaweza kuvuja damu, inaitwa postpartum hemorrhage. Na kama hauko hospitali, wacha nikwambie, unahitaji damu, unahitaji maji, unahitaji daktari, unahitaji nurse, kila timu yote ya maternity kusaidie. Kwa hivyo kama uko nyumbani hakuna dawa za kukusaidia, basi wacha nikwambie kuna mama wameaga dunia huko nyumbani ama wamekuja hospitali wakiwa mahututi, wengine tumeweza kuwaokoa. Tungetaka mjifungue hospitali. Sasa alafu utaulizwa hiyo mimba ambayo ulikuwa nayo ilifikisha miezi ngapi. Nimesema tuanze kuhesabu mimba na wiki ndo tujue ile shida ulikuwa nayo ni shida ya kujirudia katika wakati huo, hiyo sehemu ya hiyo mimba. Nikasema mimba iko na sehemu tatu, kuna na zinaitwa trimester, trimester 1 hadi wiki 12, trimester 2 hadi wiki 28, trimester 3 mpaka ujifungue sawa sawa hadi wiki 40. Tulisema ile siku ya EDD unapewa ndio wiki 40. Kwa hivyo tungetaka kujua hiyo mimba ulipoteza ukiwa na wiki ngapi. Kwa hivyo ukiwa kwa clinic uliza sister kila wakati, hii mimba iko na wiki ngapi? Ukipigwa scan wanaandika na wiki, hawaandiki kama mtoto ako na miezi 5, wanasema mtoto ako na wiki 20 ama ako na wiki 24. Na nitakuelezea kwa nini. Wamama wawili wakuja hospitali, mmoja ako na 32 weeks, mwingine ako na 34 weeks. Tofauti ni wiki 2, hiyo ni katikati ya mwezi mmoja, na wote wawili maji imetoka. Matibabu ya hao wanawake wawili itakuwa tofauti. Sawa sawa. Kwa hivyo ni vizuri ujue kama ni mimba iliharibika ama ulijifungua ulikuwa na wiki ngapi. Utaulizwa wakati wa kuumwa, unapoenda hospitali unaumwa, sasa ni wakati wa kujifungua, utaulizwa uliumwa masaa ngapi. Tuseme mwanamke aniambie niliumwa siku 3, hana mtoto, hiyo mimba alipoteza mtoto aidha wakati wa kujifungua ama akajifungua mtoto akachoka akaenda CS akatoka hospitali bila mtoto wake. Ningetaka kujua wakati wa kuumwa uliumwa masaa ngapi? Mama akiniambia alisukuma masaa 3, basi niko na wasiwasi because kawaida mwanamke hafai kusukuma mtoto, anakwama, anaendelea kusukuma.
Basi anaweka maisha ya mtoto kwenye hatari, kwa hivyo anaweza kupoteza mtoto wake. Kwa hivyo tungetaka kujua uliumwa masaa ngapi, na wakati wa kusukuma pia ulisukuma masaa ngapi ama dakika ngapi. Haya, ulijifunguaje? Mtoto ulijifungua kwa njia ya kawaida ama ulifanyiwa operation? Na nataka mwanze kuwa wakali, uliza daktari operation ya nini? Wakati unapoumwa alafu uambiwe mtoto amechoka ama mtoto amekwama ama pengine kamba ya mtoto imetoka ama unamwaga damu ama kuna shida ingine ambayo imepatikana na hufai kuendelea kujifungua kawaida, unafaa kwenda operation. Wakati huu utakubali, uelewi, unataka uchungu ishe, utaenda ufanyie operation. Baadaye daktari akuja kukuona, muulize daktari, tafadhali niambie ulifanya operation kwa nini? Kama humuelewi, pengine kuna pahali lugha hamuelewani, unaweza kuitisha mtu ambaye pengine umetoka pahali pamoja, anaweza kukuelezea alafu uelewe sababu gani. Kama mama amefanywa tuseme operation moja ya kujifungua inaitwa cesarean section, mimba inayofuata pengine anataka kujaribu kujifungua kawaida. Tungetaka kujua sababu ya operation ya kwanza, because kuna wengine ile operation ya kwanza hairuhusu mama ajaribu kujifungua tena katika njia ya kawaida ama kujaribu hiyo operation, anafaa kwenda operation tena. Na mwanamke ambaye amefanya operation zaidi ya mbili, basi kutoka hapo unafanywa operation. Kwa hivyo ni vizuri ujue sababu, tutakuuliza. Alafu mtoto alikuwa kilo ngapi? Tuseme mama amejifungua mtoto ambaye ni mdogo sana, chini ya kilo 3, tunasema hapo kilo 3, ama pengine mtoto zaidi ya kilo 10, basi kumi, nne na nusu. Mama ambaye anajifungua mtoto mkubwa sana, sasa tunashuku alikuwa na ugonjwa wa sukari, because inaweza kurudi tena kwenye mimba na pengine usikii kitu na unaweka maisha ya mtoto na yako pia kwenye hatari. Kama ulijifungua mtoto mdogo sana sana, mama ambao wako na pressure ama pengine mimba ikatoka mapema, mtoto wako ako nyumbani lakini alitoka akiwa mdogo, pengine akapelekwa nasari, tungetaka kujua alikuwa kilo ngapi na tusaidie kujua kama hii ni shida ambayo inaweza kujirudia tena. Utaulizwa kama ni kijana ama msichana, alafu utaulizwa huyu mtoto kama ako hai, is the baby alive and well, okay? Kama alienda nasari, alikaa nasari for how long, alikuwa na shida ya kupumua ama alikuwa na shida gani, utaulizwa. Alafu unaweza kupata kuna mtoto pengine alitoka akiwa hai lakini akaenda nasari, akaaga dunia. Ama pengine mtoto mwingine ukapata mtoto akaaga dunia baadaye. Ni vizuri kujua, ni muhimu kujua sababu ya kifo ya mtoto. Kwa nini? Kuna vifo za watoto ambazo ziko na uhusiano na wakati wa mimba na zingine hazina uhusiano na wakati wa mimba. Tuseme mtoto alikuwa na malaria ama pneumonia, hiyo haina uhusiano na mimba. Lakini tuseme mama niambie, mtoto nilijifungua mtoto akaenda nasari, pengine wamama ambao ako na watoto ako na cerebral palsy, yani mtoto hajiwezi, ako na shida ya ubongo na sana sana hata kichwa haikuangi na shape poa. Kwa hivyo nakwambia mtoto wangu ako na miaka 6 haketi, lazima mfunge diaper, hawezi kutembea, hawezi kwenda shule. Yani wakati wa kujifungua ama wakati akiwa na mimba kulikuwa na mtoto alikosa hewa, alafu brain ikakuwa affected, kwa hivyo mtoto ako na cerebral palsy, na tunafikiri pengine inaweza ni kitu ambayo pengine ili happen wakati mama alikuwa mjamzito ama wakati wa kujifungua, basi ikazidisha hiyo shida. Kwa hivyo tungetaka kujua kama kuna mtoto ambaye ako na shida ya kichwa, ndo tuweze kuwasaidia next time. Na unaweza kupata mama ambaye pengine alipoteza mtoto anakuambia, "Daktari, mimi sitaki kujaribu tena, nataka kufanyia operation." Kwa hivyo ni vizuri mpeane orodha za hizo mimba katika ukurasa, kama ulipata miscarriage, ilikuwa na wiki ngapi, na ndo tujue kama miscarriage za sehemu trimester 1 na trimester 2, sababu zinaweza kuwa tofauti, kwa hivyo matibabu inaweza kuwa tofauti. Sasa kwa hivyo tungetaka mtuelezee matokeo na orodha za mimba ambazo ulikuwa nazo. I hope hizi video zinawasaidia. Nawatakia kila laheri. Asante kwa kunisikiza. Mungu awabariki. Kwaherini.